Mungu, usisikilize maneno ya watu. Majaribu mengine na mapito mengine utakapita mtu wa Mungu, wakati mwingine usisikilize maneno ya watu, yatakumislead, yatakupotosha. Mseme amen. Na maneno ya watu mimi nakwambia ni mabaya, na mtu anaweza akashika maneno ya watu lakini asishike neno la Mungu. Kwa situation anayopitia, mazingira anayopitia, jaribu analopitia, mtu anaweza akashika zaidi maneno ya watu wanayosema kutokana na pito hilo kuliko maneno ya Mungu aliyoyasema kwenye maandiko matakatifu kuhusiana na jambo hilo. Lakini Yairo alikuwa yuko kimya, anatafakari kwanza, nisikie kauli ya mwisho kutoka kwa mwenyewe. Nyie mnasema amekwisha kufa, lakini nataka nisikie sauti, nisikie neno kutoka upande wa pili. Usiende kwa nguvu ya maneno ya watu, yatakupotosha. Usiende kwa kauli za watu. Binadamu wasikuendeshe na kauli zao, usiendeshe na maneno ya watu. Tulia, sikiliza, tafuta kuelewa Mungu anasema nini kwa hali unayopitia, sio watu wanasema nini. Jamani, nasema sio watu wanasema nini. Hivi natamani sijui nichukue hilo neno sijui niliandike huko ndani. Yaani usisikilize watu wanasema nini. Usisikilize kauli za watu. Watu ni wote, mradi ni mtu. Yeye akawa kimya, akataka asikie kauli ya mwisho, Yesu anasema nini? Watu wanasema amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Yeye kimya, anasikiliza kauli aliyemfuata, anasema nini? Na Yesu aliposikia, sasa mstari wa 36, Biblia inasema lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, yaani Yairo, akamwambia usiogope, amini tu, hata kama amekwisha kufa kabisa. Maneno ya watu mara nyingi yanafadhaisha. Maneno ya watu mara nyingi kwa unayopitia yanaogofya. Mseme amina. Maneno ya watu yanafadhaisha. Maneno ya watu yanaogofya kulingana na unayopitia. Ukisikiliza maneno ya watu, hata mambo yakiharibika kabisa, Mungu anapenda kuona bado anaaminiwa. Mseme amina. Hata mambo yakiharibika kabisa, Mungu anapenda kuona anaaminiwa. Yesu akasema usiogope. Najua haya maneno yameshakufadhaisha, yameshakuogopesha, na akijua yameshaanza kuimenya imani yote ndani ya Yairo, iliyompelekea aende kwa Yesu ndio kana kwamba sasa Yesu hana cha kufanya. Maana ndivyo walivyokuwa wanaamini wale wajumbe, wanaambia usimsumbue mwalimu, hana cha kufanya saa hizi, mtoto amekwisha kufa. Ndio maana kuna wakati mwingine Mungu aliacha mambo mpaka yaharibike kabisa, ili somo litukolee kwamba kwa Mungu uko msaada na wokovu kwa njia nyingine. Yaani hata mambo yakiharibika kabisa, kwa Mungu kuna wokovu, kwa Mungu kuna msaada kwa njia nyingine ambayo akili yangu na yako haina.